Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Dulla Makabila. Amepost hapa video bwana akiwa anaimba wimbo wake huu.
Kusema Twiga anajua kilichokupeleka si mapenzi ni shilingi.
Anasema Twiga anajua kilichokupeleka kwa Haji Manara ni si mapenzi bali ni shilingi.
Bora ungesema mengine sio kusema adindi.
Kwamba bwana Zailisa ni bora angesema yote lakini sio kusema eti Haji Manara hadindi. Sasa ameposti huu wimbo na kusema kwamba bwana we turudishie Mswahili wetu basi. Anasema kwamba turudishie Mswahili wetu basi tu. Haujui wengine vipedo ndo vilitushawishi mpaka tukaoa kabisa. So Dulla Makabila anasema vipedo ndo vilivyomfanya akamuoa Zailisa, ambavyo Haji Manara yeye anasema ulikuja kwangu hauna nguo unavaa vipedo. Kwa sababu kwamba yani natamani ile range ya Kajala angepewa na Dulla Makabila, mbona angerudisha bila RB angeandikiwa nyimbo 60. Kwa sababu kwamba mziki wenu wa singeli umeshapotezwa na singeli ya Morogoro. Sasa hivi ina radha kwa wahuni. Yakasa kwamba ila sisi hatukai Morogoro, wa Moro wa Moro, wa da, tunabaki da. Kwa sababu kwamba sasa unafuata nini humo? Si ubaki na mziki wenu wa Moro na hits za kuokoteleza. Msanii anatoa kinyimbo kimoja remix 70 na kupotea mazima. Yakasa pia kwamba kwenye kudinda anamtetea, anadinda vizuri sana. Huyu akaja akasema kwamba du, mji ushachangamka huu. Kwa sababu kwamba ningelikuwa mimi ndo Haji Manara ningekuweka rock up. Anasema kwamba umezidi na wewe, mbona wewe alikushindwa? Leo hii unajifanya kudomoka. Anasema kwamba ila Doto Magari umemchana vyema kazidi huyu naye. Kwa sababu kwamba Uswahilini haturudi na passport kwamba kama anaweza aviache. Yakasa pia kwamba kijiji chako kinakusubiri huku Dulla Makabila. Kwa sababu kwamba babu umenyosha sana humu kwenye wimbo.